Mrs. Nderitu kwa kanisa hili ni sawa. Chairlady ameongoza, mama anahubiri next week tena, my daughter. Amen. Ajili ya neno tunalipokea kwa shukurani. Anapohubiri tunaomba liguze kila mmoja wetu, omba uinue kanisa hili, unaenda kutupanua kubwa. Twampokea njia na aliye mkombozi. Jina la Yesu Kristo. Hubiri. Yeye ana na ako na neno letu siku. Kila mmoja wenu muanze kujiandaa nafasi utunene, anze kuomba mapema wenyu, si mko na neno yangu miaka hiyo yote na at least hawa wazee najua, lakini kwa maana wengi katika Mrs. Nderitu katika jina la Yesu. Amen.
Thank you. Asante sana. Thank you so much, our Bishop Dr. Ayub, our mom, Reverend Pastor, wote wa kanisa. I'm so much humbled. Nashukuru Mungu zaidi. Worshipers, naomba mnisaidie. Na Mungu, naitwa Joyce. Joy na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Wangu tumeona neema yake kama jamii na tuna pia leo nataka tumuinulie Mungu mikono tunapokaribisha neno la Bwana. Bwana, tumekuja kukutana na wewe. Muinulie Bwana macho kwa Mungu. Kuja kukutana na wewe. Bwana, ni kukutana
Nimekuja nawe, nimekukuta moyo ni kuku nawe nimekuja nawe
Kukutana na wewe mchana.
nimekuja kukutana na
Hatuna biashara zingine na wewe.
wewe hata moyo yetu
Utufundishe.
Tumekuja uweponi mwako. Wewe haja ya mioyo yetu, tumekuja uwepo, tumekuja, tumekuja uweponi mwako. Uweponi mwako. Wewe ni haja.
Baba, mchana ya leo ya kwamba ukakutana. My God and my Father, we have no other business this afternoon. Come into your presence that we may hear from above, Jehovah. Bwana, ni kuturekebisha wako. Kama naomba Bwana ukaweza kututuma. Bwana, tuko tayari. Ni asante yetu Bwana, kutana nasi mchana wa siku, kutana na watoto, kutana nasi, usifiche uso, usifiche Bwana, uweponi mwetu Bwana. Oh God, we are hungry for Bwana, inakuwa tu Bwana, ina kuliko yale maji unavyogoja asubuhi ya mchana. Oh my tuna tukaweza kupata leo ni sababu ya anointing yako. Anointing is so great. I honor you, Father. Haya nikasionekana, lakini in the name of Jesus, celebrate the Lord. Our hands together. Hallelujah. Celebration. Celebration the Lord. The Lord. Hallelujah. Hallelujah. Bado, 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 I say hallelujah. Hallelujah. Receive it all. Hallelujah. Zaidi ya kichwa chako, inua mikono yako. Celebrate our Lord. Hallelujah. We bless you, Jesus. And have our seat. Hallelujah. So much. Katika ndani ya Yesu.
Ni ya kwa mapenzi ya Mungu, ni ya kwamba nikaweze kusikia kile. Haleluya. Mchana wa leo nimeokoka, Kristo ni mpenzi pamoja na Mungu kwa ubali ambao kwamba anaweza kutenda zaidi ya kile tunayo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ametuandalia meza. Hakuna wakati wenye anaopakulia. Wa leo tutakutana naye katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Amen. Nataka kuongea kwa kifupi faida mwili wa Kristo. Hallelujah. The importance in the body of the Christ. Repentance in the church. Repentance in life of Yesu apewe sifa. Hallelujah. Nataka nianzie na kusema ya candidate of backsliding. Sisi wote candidate ni wa okay, candidates nimekataa kutoa na Kiswahili. Anaweza jipata akiwa in process ama rudi nyuma kwa njia. Bwana Yesu apewe sifa. Psalms 23 anasema huwa ananirejesha. Hii kurejeshwa inatoka wapi? Katika njia za Bwana. Na tunajikuta ya kwamba tumeanza ya kwamba huwa he restores my soul back. Mi anajipata ametoka Mungu kwa sababu kiasi ya kwamba toka katika njia za msamaha anatusikia. Neno linasema he is slow to anger, na ya kwamba rehema zake asubuhi. Bwana Yesu apewe. Leo nataka tujiulize umuhimu wa katika kanisa. Sasa tumehubiriwa na of God wa Mungu inasema that you are all of God. Andiko mingi na mengine sababu ya muda. Kama unaandika uendelee. Romans 3 inasema are short of glory of God, but there is apewe sifa in the that if you say Jesus Christ sifa haija gani, like there is a need. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi ndio tutamtoa case study siku ya kwamba my soul back. Daudi anasema I saw back in the book of Psalms 23 is my shepherd. Lakini ikifika mahali nimeslide from his presence all back. Bwana Yesu, mchana wa leo ya marathon, kwa sababu na wakati naanza na kujiuliza katika maisha ya kwamba ninaweza kukua, there is more than maisha yetu kama salama, kama tu akiwa amekali Baba, kama tunataka kwenda kupumzika na walio asubuhi ya leo nataka tujiulize, je, what is repentance in the life of repentance in the church? How many types of repentance do we have? And kama nitaweza nita of repentance in the life of a Christians. Bwana Yesu, tunaanza na Nimesema nitaquote maandiko na haleluya. Kwanza, what is repentance? I think that is the right word, toba. Toba ni nini? Na nitaanza na kutangulia na niseme ya kwamba repent ni venye unajua, it's that one way of you have done, and then you feel you are sorry, like they were changing the bad thing that you have done, that you have committed. Bwana Yesu, ni njia moja, ni tendo ile mahali katika njia za Mkristo kujua hiyo una the action ndani yako kwa sababu umetenda, amua kuchange, baadaye unaamua kwenda amua kuchange tabia katika njia za Mungu. Kutoba ni the first thing ili ukuja to repentance, lazima uacknowledge nimekosea. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ndani yako ukubali nimetoka katika njia, ukubali ndio hii nimefanya, ndio nimeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. That is the first things in repentance. Katika toba lazima ukubali ya kwamba mimi kama Joyce nimefanya kitu ambayo haimfurahishi Mungu, na kama kuna uhusiano mzuri na Mungu utasikia uchungu ndani yako. You feel that you are remorseful kwa sababu ya ile tendo ambalo umetenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na the third thing, yani tunatumia katika toba, you change your behavior. Baada ya kujua ya kwamba nimefanya hivi na nime acknowledge ama nimekubali nimekosea, unaamua kubadilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini neno katika kitabu cha, I think it's Romans, no, Act, Paulo anasema ya kwamba it is not easy. Christians, is not easy to stay a righteous and a holy life. I'm not ashamed to see so. Paul said that chochote ninachotamani kutenda, najikuta sio kile ninatenda. Nacho kile sitaki kutenda ndio hicho ninatenda. Because he said that whatever I want to do, I don't find myself doing. And what I don't want to do is what I find myself doing. Paul alikuwa na amepakwa na Mungu na ameitwa. Pastor aliongea na Mungu, lakini nafika mahali anasema si rahisi, ninajaribu kuacha imeshindikana. Bwana Yesu apewe sifa. And that's why I'm saying Christian is not easy as you think. Christian is sweating. Kuacha hiyo tabia ambayo imekuwa imekusumbua. It is sweating. How many times are you going to repent because of one thing? The Bible asks in the book of Romans chapter number 6 verse 1. So shall we continue sinning because we are in the abode of grace? Hallelujah. Bado tuko kwa repentance introduction. Je, tutaendelea kuasi kwa sababu tumeachiliwa neema? Nyakati tunahisi si za sheria ni neema, lakini hata kama ni neema, je, tutaendelea kuasi? Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. What it takes you because you know Christians, mahali tumefika, tumezoea Roho Mtakatifu anakunenea, but you are just ignoring. Wakati uko karibu kumess up, bado kuna sauti inakuambia Joyce, wachana nayo, don't compromise. Penye Pastor NDERITU alikuwa anapeana mfano asubuhi, kuna sauti ilimnenea ndani yake akamwambia usidhubutu, lakini wengine hata baada ya kunenewa, we just find ourselves in that solution. Si ya kwamba kama umeokoka Roho Mtakatifu ako na wewe, kabla ufanye that bad thing, kabla utoke katika njia za Bwana, he gives you a warning. Ndani yako unasikia haki, sistahili kufanya hivi, I'm not supposed to, but because tumezoea hii maisha, because tunajua si nitafanya niende nitubu, we do ignore the Holy Spirit of God, we ignore the person that God, our helper, mwenye tuliachiwa ili atusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tusome katika kitabu cha Zaburi.
Samuel pale. I want to study about the life of David. Hallelujah. Hallelujah. Na ndio nimesema ya kwamba tutatumia Daudi siku ya leo. And we see David by the end of the day, ama by the end of his life. Hata kabla chaguliwa aliambia ya kwamba Samuel, ondoka uende katika nyumba ya Yese. Nimepata mtu ako na moyo wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiangalia Daudi, ako na mfano wa mwanadamu wa siku ya leo. Daudi alikuwa anawasi, alikuwa he was a sinning before God. But David character is so nice. Nataka tuangalie tabia za Daudi, ya kwamba Daudi alikuwa anakosea Mungu. But what did he do? The first point we say that you recognize your sin. David siku zote akiwasi alikuwa anajua. Alienda kwa baba akamwambia, I have sinned before you, God. How many times as a Christian that you acknowledge and you accept that you have sinned? Lakini kila wakati unakimbia tu, unatorokea Mungu. Hata kabla ya kujua kabisa nimekosea, unatoroka tu alafu unaweza rudi. Unaweza toroka from this building, but you cannot run away from God. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi siku zote alikosea, alienda akamwambia Mungu, nimekosea. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaona Daudi in the book of first, let us read. Msiseme ninahubiri bila kusoma maandiko. Hallelujah. Tunataka kuona Daudi kuna wakati alikosea mara mbili tatu kadhaa. Ya kwanza, kila mtu anajua story ya Uria. Akatumana akasema, wakaenda vita and then yeye akabaki katika palace yake. Lakini akitembea akaona certain woman alikuwa na take shower. And then akampenda na akamchukua akaa naye, that long story. And by the end of the day akafanya mumewe Uria auawe. Na akaambiwa ya kwamba usi, na akakubali akasema ndio, nimekosea Mungu. I have sinned. And David, we see him analia, anafunga kunywa na kunywa kwa sababu alijua alikosea. Second instant, Daudi anahesabu wana wa Israeli. Hakuwa amepewa ruhusa na Mungu, hiyo jambo likamkasirisha sana. Na Daudi akasema, what a foolish thing have I done? Daudi alijua amekosea Mungu. Alienda kuhesabu wana wa Israeli, haikuwa mapenzi ya Mungu. Na wakati huo akajua amekosea. Na venye alijua akakosea, akapewa vitu mara nne. Akasema heri niangukie mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku zote Daudi alikosea. Tutasema ni katika Psalms 51. Alikuwa ana acknowledge. Alikuwa ana acknowledge, Baba nimekukosea. Christians or the church of today, ile shida tuko nayo kubwa ni ya kwamba hatukubali tumekosa. Hata tutatoka nje ya ndoa, a whole Christian and in a John aseme, what sin have I committed? Surely ni dhambi gani nimefanya? Daudi baada ya kujua amelala na bibi wa wenyewe, alitoa nguo akavaa gunia, akaambia Bwana nimekosea. But us today tunatoka na tunarudi tu as if you have done nothing after taking that deal. Hiyo tendo ambayo haukuwa supposed kufanya, after kwenda mtu mwingine akavutwa kazi, after kunyang'anya mtu vitu zake, na bado you are bound to come into the house of the Lord. Hata you don't recognize you have sinned, you are not remorseful for what you have done, you are not pained because of what you have done. Hallelujah. Lakini Daudi siku zote alianguka mbele za Bwana, anasema nimekosea. What a foolish thing have I done. Ni mara ngapi tumewahi kosa kama kanisa? Unaambia Mungu flat kwa madhabahu, haulilii akubless siku hiyo, haulii akukupea karo, haulii akupea promotion. Unakuja hapa unaambia Bwana, ndio Mungu, nilitoka katika njia zako, and confess the exact sin that you committed before God. Wacha kusummon things. Don't have things. Nimetubu dhambi zenye najua na zenye hujui, na unajua ulienda nje ya ndoa, unajua you took that pride, unajua you acted corruptly in one way, and then before God you are pretending that naomba msamaha wa dhambi zenye najua na zenye sijui. What is that? Hadithi kapeanwa siku moja.
By a certain apostle. Akasema walienda mbinguni. And there was this powerful lady in his church. Alikuwa mwabudu. Like venye tunapeleka na maono. Lakini hakuwa ameenda upande wa Mungu ama upande wa Bwana Yesu. Na alikuwa na expect awe the other side. But it was the other side ya Jehanamu. Akauliza, what is not happening? Huyu mwanadada alikuwa amefanya abortions kabla aokoke. And then the bad thing ama the good thing, tunasema dhambi ndio. But this particular thing he did not confess. Bwana nisamehe dhambi ya abortion. Bwana Yesu apewe sifa. So the hadithi inapeanwa ya kwamba wale watoto aliwaabort walikuwa wanamshtaki. We should teach ourselves how to confess the naked truth before our God. David anachukua mke wenyewe na anasema nimekosea. Hakusema ni Bwana hii sijui. Hakusema yenye sijui na yenye najua. My people, my brethren, let us learn how to confess our sins before God. Bwana Yesu apewe sifa. We should have sorrow. Kama wakati umekosea, tuseme umekosea mtu personally, ile uchungu unasikiaga umekosea Joyce. How much more should you have sorrow ama pain wakati umejua umekosea Mungu? And that's how David did. He was so sorrowful ever he sinned. Alikuwa na uchungu. Alikuwa na uchungu na ndio alikuwa anaenda anaambia Mungu nimekosea. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache kujificha ya kwamba hatujakosea. Tuache kujificha mbele za Mungu. I said that we can run away from the building, lakini huwezi wakati hata moja utampotelea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. As we continue, and then, oh, we were reading. Let us read the book of 2 Samuel, chapter number 12. Chapter number 12. Wacha nisome tu hii nienda nikiruka. Hii ni story nilikuwa napenda about David alipochukua mke wa Uria. Na baada ya kufanya kile alifanya, Mungu alimtumia nabii Nathan. And so in the verse 12 ndio inasema, I read in 12:11, 2 Samuel chapter number 12 verse 11. Ama 7. And Nathan said to David, you are a man that is God of. Let me start from 3 ili muelewe. But the poor man had nothing except one little ewe lamb which he had brought, and now reached up, and it grew up together with him. And his children, it did eat of his own food, drank his own cup, and lay in his bosom, and was unto him as a daughter. And there came a traveler unto the rich man, and he refused to take his own flock and his own herd to prepare for the wayfaring man that was come unto him, but took the poor man's lamb and prepared for the man. Nathan anakuja kwa Daudi, lakini anampea kama mfano ile dhambi alifanya. And if you read that verses as you drop, utaona David himself said, huyo mtu anafaa kuuawa. But then he is told, you are the man. The 11 say, verse 9, why have you despised the commandment of the Lord to do evil in his sight? You have killed Uriah and hit it with a sword and taken his wife to be your wife. And have slain him with the sword of the children of Ammon. Sasa ameambiwa, because ameambiwa you are the man. Let me go to the verse 13. And David said unto Nathan, I have sinned against the Lord. I have sinned against the Lord. And Nathan said unto David, the Lord also has put away your sin, you shall not die. Hallelujah. David aliua. David alienda nje ya ndoa. But verse 13 anasema aje? And David said unto Nathan, anaambia nabii mwenye Mungu alikuwa amemtuma, I have sinned against the Lord. And Nathan said unto David, the Lord also shall put away your sin. You are not going to die. Why? David amekubali. Hajabishana. Hajasema hao ni shaitani. Because hiyo ndio excuse tunapeana.
Mbona ulifanya hivi? Mbona ulienda hivi? Ni shaitani. David hakusema it's the devil. Alisema he surrendered. I have sinned before the Lord. And that time another akamwambia, God, the Lord has taken dhambi zako, ameziondoa, hautakufa. But as you go downward, there are consequences. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Nataka tuangalie kwa haraka the kinds of types of repentance that we have. I'm just going to check on two of them. First, there is true repentance, and second, there is false repentance. Hallelujah. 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 Niangalieni. Kuna repentance mara mbili. Ya kwamba ya kwanza ni kutubu ambayo it's a truly ama ile umetoka ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na David bado niye nitatumia. David ilikuwa inatoka ndani yake. Tutasoma tukimalizia Psalm 51. Anaambia Mungu, kwako ni wewe nimeta. And this Psalm 51 aliandika baada ya Nathan kuja kwake. So anaambia Mungu, naomba that I may have mercy. Anaambia Mungu, naomba ya kwamba don't take your spirit from me and don't cast me away from your presence. Moyo ambao unaomba msamaha kwa Mungu ukiwa umetoka, ukiwa umemaanisha. That is the correct word. Msamaha wa kwanza ni yenye unaomba ukiwa umemaanisha. Hauombi msamaha kwa sababu unaogopa, lakini umejirealize ya kwamba nilienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Umekuja ukagundua nilienda na nimefanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Unaweza kuwa labda you had not come to your senses, but after coming back to your senses, hiyo ndio nilikuwa nasema unaanguka kifudifudi mbele za Mungu. Unamwambia Baba, nimekubali nimewasi mbele zako, nimekubali nilichukua mali ya wenyewe mbele zako. A sincere repentance before God. Na ndio Daudi anaambiwa, nimeona mtu ako na moyo kama wangu. Ndio hiyo dunia imejaa uovu, lakini baada ya kutoka njia za Bwana, kanisa tunafanya nini? Kanisa tunatembelea njia gani? Katika hii moja ambayo tunasema it is a true repentance. What should we look? One, you should have to change your behavior. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaongezea katika kitabu cha Jonah, Jonah chapter number 1. Mniruhusu tu niguze, sitasoma. But go read Jonah chapter number 1. Tunaona alitumwa na Mungu aende Nineve, lakini akakosea Mungu, akabadilisha njia, akajificha, akatorokea Tarshishi. Na tunaona finally alimezwa, akaangushwa katika kwa meli ikakuwa na fujo, akaangushwa katika ziwa na akamezwa na samaki. Chapter number 2 maandiko inasema Jonah akalilia Mungu, a true repentance. Chapter number 3 inasema alipotumwa tena na Mungu alikubali kwenda mahali alikuwa ametumwa Nineve. Bwana Yesu apewe sifa. Jonah kabisa alikubali nimekosa. And then he made a U-turn. Ndio ninasema a true repentance. Kama ulikuwa unaenda pande hii, you change your behavior to this way. How are we going to continue sinning because there is the abundance of grace? No. Wacha kurudia kurudia. Kwa maana unajua by the end of the day ni msamaha. True repentance ama msamaha ulio wasiwasi mbele za Mungu ni kusema, Joyce, nimefanya hii, nimekosea na njia hii, nilikwaza mtu na njia hii, na nimefanya a bad decision. Hii kitu sitarudia tena. It's not by power, it's not by mighty, but by the Spirit of God. Msaidizi wetu mwenye atatusaidia. Useme sitaenda hivi, nilikuwa nimepotelea Tarshishi, ninaenda Nineve. Hallelujah. How many times, Christian, tutaishi kukosea, tutaishi kukosea na bado hiyo tabia haubadilishi, bado haubadilishi, bado haubadilishi. Na in the book of Isaiah chapter number 1 verse 3, the Bible says ya kwamba hata punda wenyewe wanajua wenye wanaongoza, ng'ombe mwenyewe anajua mchungaji wake, lakini Israeli Not. Israeli ni sisi siku ya leo. Turn to God. Kasirika na hiyo tabia ambayo imekushinda. Kasirika useme, "I'm turning to God." That's a sincere repentance before God. And that's hiyo ndio Mungu wetu asubuhi ya leo ana demand. Ana demand not a repentance because he knows there is Jehanamu. Not a repentance because you know the consequences. But a repentance with a sincere heart. Repentance yenye ni sincere. Unajua jana ulikosea hakika. Go before God, lie flat. Nimesema pia Mungu, kwako nimekosa na kwako nimekuja, nirejeshe. He is so faithful and his mercies are renewed each and every morning. Haya ni kwa hasira anakawia. He is slow to anger. Hallelujah. Hallelujah. And then you should turn three things into katika ama toba ile ya kweli. One, you change your heart. Second, you turn away from the sin. And the third thing, you turn to God. Bwana Yesu apewe sifa. And then there is the second thing, false repentance. Bwana Yesu apewe sifa. Interpret illustration in the book of Second Samuel, chapter number 16. Nasoma kwa haraka sana. Hii ni toba ambayo it is not sincere. Unatubu tu yenye nimesema. Most church, most Christians, we are there. Bwana nisamehe dhambi nimetenda nisipojua na nikijua. False repentance. False repentance. Unafanya kitu na unakuja tu unajua. Hallelujah. Second Samuel number 16. And then itaruka Second Samuel the same 19. 16 nisome verse 6 and 7. And he Second Samuel chapter number 16 verse 6 and 7. And he cast stones unto David and at all the servants of David, King David, and all the people and all the mighty men were on his right hand on the left. And thus said Shimei when he cast, "Come out, come out, you bloody man, and you man of Belial." 19 verse, 2 Samuel chapter number 19 verse 16. And Shimei the son of Gera, a Benjamite who was in Bahurim, hurried and came down with the men of Judah to meet the king. And the same king alikuwa amemtukana, alikuwa amemrushia mawe, alikuwa amesema, and it's a king. Na sasa hii Daudi ametoka kwa vita na watu wa Juda wanakuja kumlaki, naye the same Shimei anakuja. Let us observe the kind of false repentance. Shimei amemtusi mfalme akiwa anatembea, na wenye walikuwa nao wakakasirika, wakasema tumuue. How can he be? Anawezaje kuwa anatusi mfalme? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Daudi akasema achaneni na yeye, labda ni Mungu amemruhusu. The same Shimei, wakati mfalme anaporudi, anakuwa mstari wa kwanza, verse 17. And there were 1,000 men of Benjamin with him, and Ziba, the son of the house of Saul, and his 15 sons and his 20 servants with him. And they went over Jordan before the king. Hallelujah. And they went over ferry boat to carry over the king's household and to do what they thought good. And Shimei, the son of Gera, fell down before the king as he was come over Jordan, and said unto the king, "Let not Lord impute iniquity unto me, neither do you remember that which your servant did perversely, the day that the Lord, the king, went out of Jerusalem, that the king should take it to his heart." Amekosea mfalme, lakini anakuja anaanguka mbele za mfalme. Hajamwambia mfalme nilikukosea. Get this. Hajaambia mfalme nilikukosea, nilikutukana, nilikurushia mawe pamoja na watu wenye mlikuwa naye mfalme. Lakini anaambia mfalme nini? And he said unto the king, "Let not my Lord impute iniquity unto me, Neither do you remember that which your servant did. Anaambia mfalme, ndukaririkane, usikumbuke, yani usinihesabie makosa kile nilifanya. Hallelujah. 20. For your servant does know that I have sinned, therefore. Behold, I come first this day of all the household of Joseph, and to go down to meet the Lord the king. But Abishai the son of Zeruiah answered and said, Shall not Shimei be put to death for this, because he cursed the Lord's anointed? And David said, What have I to do with you, sons of Zeruiah, that you should this day be adversaries unto me? Shall there any man be put to death this day in Israel? For do not I know that I'm this day king over Israel? Bwana Yesu apewe sifa. And so, go to chapter 19, 2 Kings 16 to 20. Shimei baada ya kutusi mfalme, we expected him to come and say, Mfalme wa Israeli, nimekukosea na ninaomba msamaha. Hakufanya hivyo. Alimwambia mfalme, ninaomba usikumbuke. Don't remember my iniquities. Don't remember my words. Don't remember the action. Usikumbuke kile nilikufanya. Bwana Yesu apewe sifa. It was a false repentance. False repentance, kwa nini tunaifanya? It comes as a way of unaogopa jambo fulani. Alikuwa anaogopa asiuawe na mfalme. Alikuwa anajua there are consequences baada ya kutusi mfalme. And that's why alikuja mstari wa mbele na akaanguka mbele ya mfalme. But in the actual sense, if you read in the same chapter, Mephibosheth hata yeye alikuwa na makosa. Lakini Mephibosheth anaambia mfalme Daudi, sistahili machoni pako, nilikosa hata nyumba ya baba yangu. He is sincere. Wakati Shimei anasema usikumbuke makosa yangu, anamwambia nataka mfalme ujue nilikosa. A sincere repentance. Saul wakati alikosea hakuchukua hiyo kitu ikiwa ya maana kama Daudi. That we see the contrast ya kwamba Sauli alipokosea na akaambiwa you have sinned, alisema tu I have sinned, and that was that. Hallelujah. False repentance. Let us remove false repentance in the church. Wacha tuondoe toba ambayo si sincere, ambayo si kutoka mioyoni mwetu kanisani. Kwa nini tunafanya toba ambayo si sincere? Kwa sababu tunaogopa matokeo. Kwa sababu bishop alinipata mahali na ataniuliza, naogopa kuulizwa na bishop. Siogopi mwenye anaweza niua na moyo wangu upotelee. That's what false repentance come. Ya kwamba unaogopa kiongozi wako wa ushirika alikupata kona baya. So una repent juu ulionekana. It is not from the heart. It is not kutoka ushirika wako na Mungu ama urafiki wako na Mungu. Utambue ni Mungu, nilikosea, sikuonekana, nilionekana. False repentance inakuja kwa sababu tunaogopa the consequences. False repentance inakuja kwa sababu unaogopa kuadhibiwa. False repentance inakuja kwa sababu unataka kuonyesha uko sawa and you are not okay. Bwana Yesu apewe sifa. So kanisa, tuache tutamani kuwa na sincere repentance before God. Ile ya kwamba hata kama itanibidi nifunge ili kitu initoke, nijue Bwana amenisamehe na anisaidie to turn to the other direction. Let it be so. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. There are three types of repentance haraka. First repentance is to the salvation. Utaipata katika 2 Corinthians chapter number 7 verse 10. Wakati sisi wote bishop anauliza kila baada ya ibada, nani anataka wokovu? He goes through repentance, anaongozwa katika ombi la toba. Hiyo ndio first repentance. Second repentance is from a particular sin ya kwamba yenye umefanya. Kama Daudi, bado nitarejea Daudi wakati aliwazi na kuua Uria na kuchukua bibi yake. The second kazi na kuhesabu watu na mambo mengi alifanya. Daudi hakushikanisha hiyo mambo.
David hakushikanisha. Alienda hii, Bwana nimekosea, hii another, akatubu, akatubu hiyo. Second particular sin. Nirudie ile maneno bado, why are you saying yenye nimejua nikifanya na yenye sijui? Kuna repentance of a particular sin. Example, unapewa instruction kabisa na Roho Mtakatifu. Go to a sister so and so or do something. And then umepewa instruction very clear. Ama uko na mzigo very clear. If unasikiza mbingu unajua ni Mungu ananena. You have no doubt about it. Then all of a sudden hata ufanyi. And the end of the day unaenda kusema Bwana nimetubu dhambi zenye najua na hujui. Na hiyo ulijua, uliambiwa ukaignore. We have to learn as a church to repent of a particular sin. Let us repent. Kama unajua nimetoka, nimeenda kwa njia, nimetoka katika njia za Bwana. Let us repent particular sin. The book of Second Corinthians, I think 2 Corinthians 12:21. The Bible, let us read that one. 2 Corinthians. 2 Corinthians. Kutubu dhambi ambayo it's a particular dhambi ambayo unajua hii kabisa nimefanya wazi. Na unajua kabisa nimekosea. 2 Corinthians chapter number 12:21. Ninaomba tuombe na tusome na Kiswahili. Hallelujah.
Inasema hivi: nami nitakapokuja tena, Mungu wangu asije akanidhiri kwenu, nami nitawasikitikia wengi waliokosa tangu hapo, wasiutubie uchafu na uasherati na ufisadi walioufanya.
Hallelujah. Paulo anasema ya kwamba unless when I come again, my God will humble me among you, and then I shall mourn over many, over many, over many who have sinned already and have not repented of the uncleanness and fornication which they have committed. Alijua I will mourn, atakuwa na uchungu. Kwa sababu gani? Because of fornication. Tulitoka tukaenda nje ya ndoa, tulifanya usherati kama hatukuwa tumeoa, lakini Paulo anasema hatukutubu. And so when I come again, kumaanisha alikuwa anakuja, lakini hii anasema lest when I come again my God will humble me among you, and that shall mourn over many, over many, mourning, mourning, grieving, kilio kwa sababu si ya kwamba tumefiwa. Anasema Mungu ataninyenyekesha wakati nitarejea tena kwa kanisa la Korintho. Kwa nini wengi walitoka wakaenda kufanya usherati? Sema fornication and uncleanness, uncleanness, kutokuwa msafi. Ukokuwa na usafi ni njia mingi sana, hata kuongea uongo ni njia mingi, lakini anasema hatukutubu. Hawakutubu hii dhambi specific, hii particular sin, hawakuchukua muda kuomba msamaha. Nasema Mungu wetu ni wa rehema na hasira zake ni mwepesi. He is slow to anger. Hallelujah. Paulo anasema lest when I come, Mungu ataninyenyekesha katikati yenu kwa sababu ya wale wengi. Mungu atuhurumie kwa sababu ya wale wengi walitoka njia za Bwana lakini hawakutubu. Kanisa, let us learn to repent a particular sin at a particular time. And number three, it's repentance is a way of living. The Bible says in the book of Romans 12:2, and we should not be conformed in this world, but we should be transformed by the renewal of our mind. Meaning, it is a process day by day. Ili tusije tukakaa, kumbuka Pastor Awero akihubiri hili neno, ili tusije tukakaa kama watu wa ulimwengu, lakini we be transformed by the renewal of our mind. Lazima tuchukue toba kila siku, kila Siku kwa sababu mwili umeshafika. Lakini kama tunataka kumuona Yesu, kama tunataka kudumu na katika kwenda utakatifu, nilisema sio rahisi, lakini itakuwa rahisi ukifanya kauli useme ya kwamba nimeamua, kama Paulo venye aliamua, nitasurubisha mwili wangu kila asubuhi. Job akaamua akasema, nimefanya covenant with my eyes, ya kwamba sitaasi kwa macho yangu, kwa sababu alikuwa hata kama alipendwa na Mungu, Job alijua macho inaweza fanya ingia katika dhambi. Je, Christian, tutafika mahali tuseme ya kwamba nimeamua hii kitu nimeiacha, na Roho Mtakatifu akitusaidia useme nilikuwa naenda katika zile baa, ya ndio Bwana ni ngumu kuacha, lakini ninaomba twende hatua na hatua na wewe. Ninaomba ya kwamba Bwana, I'm not going to be conformed in this world, lakini siku baada ya siku, Jehova nisaidie niwe transformed by the renewal of my mind. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Church, we need to repent of our sins. We have been too ignorant. We have been too ignorant. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa ignorant kwa muda mrefu. Katika sheria za Kenya walisema ignorant is not an excuse. Hallelujah. Kanisa lazima turudi katika njia za Bwana. Lazima tuwe transformed. We should not be conformed. I want to read the book of Isaiah chapter number 1 and chapter number 3. We are too ignorant. The ass knows his owner. Mwalimu nisomee na Kiswahili. Isaiah 1 chapter 1 verse 3. The ass knows his owner, and the donkey knows his master's crib. But Israel does not know. My people does not consider.
Ng'ombe amjua bwana wake,
Ng'ombe yamjua bwana wake.
na punda ajua kibanda cha bwana wake,
Punda, donkey, a mere donkey, anajua?
bali Israeli hajui,
No, punda ajua nini?
watu wangu hawafikirii.
Mwalimu nirudie. Punda anajua nini? I want to get
Sorry. Na punda ajua kibanda cha bwana wake,
Punda ajua kibanda cha bwana wake. Israeli,
bali Israeli hajui, watu wangu hawafikirii.
Watu wangu hawafikiri. Ni maandiko, mimi niko na Kiswahili na Kiingereza. Watu wangu hawafikiri. Mungu alikuwa anaongea na Israeli kupitia Prophet Isaiah. Ng'ombe najua mchungaji. Ng'ombe yako inakujua. But we don't know our God. Watu wa Mungu hawafikiri. Akasema hivyo. Watu wangu hawafikiri. Watu wangu, they are just ignorance. Watu wangu wameacha njia. We should not be conformed, my brethren, in this world. Kuna mahali tunaenda na mtakatifu ndio utatufikisha, na imekaribia kuliko siku ya kwanza tulipookoka. Vijana ni utakatifu. Tuache kuasi na huko na tunakuja kwa madhabahu. You should be ashamed of ourselves. How can you unalala na unajua usi mzee wako? Bishop, let me say this. Unajua this is not your husband, this is not your wife. Hii kitu inamkasirisha Mungu. Na kama unapewa hiyo mic uongozi, you are not ashamed. Utakuja tu na uchukue mic. We may not know, but angalia, ndio wa Mungu anasema watu wangu hawafikiri. Kwa sababu usifikirie kuna mwenye anakuona. Ulichukua hiyo taxi, enda kwa watu wa taxi hapa town ama hii boda boda, my friend, utashangaa. Anakuuliza hata huyo ni wa kanisa yenu? No ure. Hata huyo ni wa kanisa yenu. May God help us. May God help us. As I conclude, the way we are struggling against sin is exactly that. A struggle. A struggle. A struggle. I started saying, Christians is a sweat. Christianity Christianity is a sweat. Why? Kama nataka kuacha tabia, tupe example ya mtu mwenye ameokoka na alikuwa anakunywa pombe and it is addicted. The person ako addicted. Tunajua tu, we know hii pombe kuacha pap itakuwa gumu. Lakini huyo mtu angalie venye anang'ang'ana. Ameamua kuokoka na the minute anasikia ile hamu ya pombe, either anaanza kuacha pole pole, ama by the grace of God and by the help of the Holy Spirit ache. Lakini ukimuuliza ni kung'ang'ana. Hii ni mili, anang'ang'ana. Hiyo kiu ama hiyo tamaa inamkujia, lakini amesema nimefanya kauli. Christians, let us mean kuwa Christians. Wacha tukubali kuwa Christians. Let us yani tufanye mind. Let us make our mind, as the singer said, we are not going to turn back. Let us not compromise situation. Let us not be conformed in this world, my brethren. Lakini tukubali kuwa transformed day by day. Mbinguni ni mbali, bado hatujafika, but kuna neema. Paulo anasema kile ninafanya ni kusahau yale nipita, yale iliyo nyuma, lakini I'm pressing forward. I am pressing forward. I'm pressing forward nikijua kuna mahali naenda. Usikubali siku yenye utawekwa kwa kaburi tuseme tu mambo tu ya kudecorate that day, knowing deep in our hearts we are lying, ya kwamba amepigana mwendo, mwendo ameumaliza. Let us be true as that day shall be, we shall be speaking about it. Bwana Yesu apewe sifa. So keep fighting, keep sweating, knowing Jesus has already changed you from inside out. It is not easy. It isn't. It isn't. Hata tuuliza wa papa, una assignment unaweza pewa na Mungu mwenyewe. Mwambie Mungu, this is too hard for me. And that's we are being told. Keep fighting, keep struggling, keep sweating, knowing that Jesus has already changed us from inside out. Bwana Yesu apewe sifa. Na wacha na hii neno moja tu. Let us Christians know that we have to repent sincerely before our God. Know that we need to have a sincere heart. A sincere heart. Kama tunataka ile siku tutakapofika ng'ambo ya pili, venye kwaya wamesema hao ndio waliomaliza mwendo. How painful shall it be ya kwamba baada ya kujinyima miaka mingi na hiyo muda wote utakuwa ulimwengu huu, mwisho utaambiwa ondoka sikujui. How sad is it be? Because ulikataa kurepent and we were given all the time on the world. Tulipewa muda wote katika hii dunia, kama vile yule tajiri alikuwa anasema, naomba ni kama naweza tumana madugu zangu huko dunia ili watubu. Anaambia wasiposikia wenye huko. Kanisa, tubadilishe njia zetu. Kama ninajua Joyce, I'm struggling with a certain kind of sin, read the word of God, trust in the name of the Lord, knowing that you have changed our lives from inside out, and make a firm decision. You are not going to be conformed in this world, but you are going to be transformed. In every morning, ambia Mungu, Bwana nisaidie that I'm not going to be conformed. Ya kwamba Bwana, si ndizo mimi nitabadilika kama ulimwengu, lakini wacha be renewed. The way we talk, let us remember tumeokoka, na wacha tukumbuke ya kwamba tuna utakatifu. Venye tunavaa, wacha tukumbuke tumeokoka. Venye tunatembea, wacha tujue tumeokoka. Wapendwa, let us remember there is one that paid our debts on the cross. Kuna mmoja alifanya dhabihu juu ya hii kazi yote, akatoa mwana wake wa pekee, na pale msalabani akatununua. Mbona tunataka kumsulubisha Yesu kila wakati? Kwa sababu neema imeachiliwa. Let me read that one, the book of Romans chapter 6 as I finish. Romans chapter number 6. Tusomee. Romans chapter number 6 verse 1.
Kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa kwanza inasema hivi: tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tuseme nini basi? Tuzidi kudumu katika dhambi maana neema ni mingi? Katika 14 nasema, 23 kimaliza, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. For the wages of sin are death.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hakuna mtu anaweza sema ni mtakatifu. Romans the same Bible inasema we have fallen short of glory of God. But what do we do after falling short of the glory of God? Let us learn to be sincere before our God. Nataka kualika Bishop tunapoenda kuambia Bwana Mungu, naomba, naomba tu. You know yourself. Unajua we mwenyewe. You know yourself. Unajua hata jana kila ulifanya. Why are you grieving the Holy Spirit of God? Watu wangu hawafikirii. Watu wa Mungu Israeli hawafikirii. Punda inajua mahali pa mchungaji wake. Ng'ombe inajua mchungaji wake. But we are too ignorant. Tuhoyaga mahoya nĩ ndahera mahĩtia marĩa njũĩ na marĩa itoĩ. Ni gani hujui? Na kabisa unajua ulitesa mfanyikazi wako. Unajua na bado unasema yenye hujui na unajua. My God, my God. Have mercy because of your people. Have mercy because of the church today. Let us stand on our feet as I welcome our bishop to terminate for us. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Tusimame zote mbele za Bwana. Asante kwa hilo neno la wakati. Katika kitabu cha Isaia mlango wake wa kwanza mstari wake wa 15 mpaka 20, naomba tusomewe tunapomaliza ibada ya leo. Tumwambie Bwana atusamehe, atuoshe. Hilo ndio neno lilikuwa asubuhi, lakini ningependa tusome hili neno.
Isaya mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 15, maandiko yanasema hivi: nanyi mkunjuapo mikono yenu,
Nanyi mnapokunjua mikono yenu,
nitaficha macho yangu nisiwaone.
Bwana anasema ataficha macho yake asituone.
Naam, muombapo maombi mengi
Tunapoomba maombi mengi, yeye anakosa kusikia.
sitasikia. Mikono yenu imejaa damu.
Mikono yenyu imejaa damu.
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu.
Bwana anasema osheni mikono yenyu, wash yourself, make yourself clean, put away the evil of your doing from before my eyes. Cease to do evil. Soma yote.
Jiosheni, jitakaseni,
Nasikia ni wewe mwenyewe ujioshe na damu ya Yesu.
ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake.
Mstari wa 18.
Haya, njooni tusemezane,
Yeye anasema njooni tusemesane.
asema Bwana.
Mungu wetu anatuita siku zote. Hata kama dhambi zako ni nyekundu, bado anasema njooni, njooni, njooni tusemesane.